Familia moja kutoka Mombasa inaiomba serikali kumrejesha mpendwa wao humu nchini baada ya kukwama nchini Iraq tangu Aprili mwaka jana. Vivian Achieng Abong'o aliondoka humu nchini akitafuta kazi na maisha bora, ila kwa sasa wanadai anapitia madhila mengi kutoka kwa mwajiri wake.
Tunakutana na Peter Wanjira, babake Vivian Achieng Abong'o, akiwa na mawazo chungu nzima. Mara ya mwisho mazungumzo aliyokuwa nayo na Vivian ilihusu kilio chake cha kutaka arudi nyumbani, kwani anadai kuhangaishwa na mwajiri wake nchini Iraq.
Yeye alidanganywa anaenda kupewa kazi nzuri. With the current situation, if somebody get a place where he can get money or she can get money, they are being lured in. And they were lured in and they were promised a big job and nice money.
So nilipopata these informations, the first people to engage was the Minister of Foreign Affairs. Nikawapigia simu through their number yenye iko online. So when I called them, nikaambiwa send an email. So I did send an email. Nilipotuma email, then I followed up na phone call. Nilipopiga simu, nikaambiwa the matter was allocated to somebody by the name Komora. So when I called, nikaomba kuongea na the Komora mwenye anakuwa na that particular issue. So Komora kanambia I'll follow up on the issue. So whenever I call him, ananiambia I'm out of office, nitakupigia baadaye.
Kwa kipindi kirefu wamekuwa wakijaribu kumnasua Vivian bila ya mafanikio. Nicholas Abong'o anadai kuwa zaidi ya miezi mitatu amekuwa akimsihi wakala aliyemsaidia Vivian Achieng kwenda Iraq amregeshe Kenya, ila wakala huyo anadai dola 1,000 za Marekani sawa na shilingi 120,000 za Kenya ili kumrejesha Kenya.
There is no response, there is no proper response. Hakuna response. Kama ingekuwa na response, the issue could have already been issued.
I talked to the agent. In fact, on Saturday I called the agent. This Saturday imepita, I called the agent. Akanambia I'll go to that police station after 6 days. Nikamuuliza, why do you have to wait for 6 days, yet this is an emergency? Then nikamuuliza, now, I'm sure within your company, this is not the first case of an employee ama one of these guys unapeleka Iraq kutoroka a sponsor. How do you handle such cases? Akasema mimi sijui, send me the 1,000 USD dollars and then from there we can talk. Nikamwambia now if you don't want to explain everything to me, what guarantee do I have that after sending you the $1,000 uta act on it?
Anadai kuwa waliwasilisha matakwa yao katika Wizara ya Masuala ya Nje, ile imekuwa ahadi baada ya ahadi, na sasa wanataka wakuu wa serikali kuingilia kati.
Tumejaribu all the means possible. There is no way out. Hakuna njia, manake ile lugha wanaongea sio rahisi kuelewa. Kwa hivyo hata communicate na those guys is a complicated issue.
Kwa sasa familia hii imeachwa katika njia panda isijue la kufanya, huku jamaa yao akidai kuwa hali yake ya afya inazidi kudhoofika. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.